Upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ambayo mwanamume anashindwa kufikia au kudumisha uwezo wa kutosha kujamiiana. Hali hii inaweza kuwa na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na: moja, matatizo ya kiafya. Upungufu wa nguvu za kiume unaweza kusababishwa na matatizo ya kiafya kama vile ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa ini na ugonjwa wa figo. Namba 2, matumizi ya dawa. Dawa nyingi zinaweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume ikiwa ni pamoja na dawa za shinikizo la damu, dawa za kulevya, dawa za kuzuia maumivu na dawa za kupunguza msongo wa mawazo. Namba 3, uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe unaweza kusababisha matatizo ya nguvu za kiume kwa sababu vinaweza kuharibu mishipa ya damu. Namba 4, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu husababisha kutokuwa na hamu ya kufanya mapenzi na inaweza kusababisha matatizo ya nguvu za kiume. Namba 5 ni umri. Upungufu wa nguvu za kiume pia unaweza kusababishwa na umri, kwani kadri mwanamume anavyozeeka mwili wake unapoteza uwezo wa kuzalisha homoni muhimu kwa nguvu za kiume. Zipo njia mbalimbali za kutibu tatizo la nguvu za kiume bila kutumia dawa, na hapa chini ni baadhi ya njia hizo. Namba 1, fanya mazoezi ya mwili. Mazoezi ya mwili yanaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo na kuboresha afya ya mwili, hivyo husaidia kurejesha nguvu za kiume. Jaribu kufanya mazoezi ya mara kwa mara kama vile kutembea, kukimbia, kufanya yoga na mazoezi ya nguvu. Namba 2, punguza uzito. Uzito uliozidi unaweza kusababisha matatizo ya kiafya yanayohusiana na nguvu za kiume. Punguza uzito kwa kufanya mazoezi ya mwili na kula vyakula vyenye lishe. Namba 3, fanya mabadiliko ya mtindo wa maisha. Punguza unywaji wa pombe, kuvuta sigara na kula chakula kisicho na afya kunaweza kusaidia kupunguza matatizo ya nguvu za kiume. Namba 4, tumia virutubisho vya asili. Virutubisho vya asili kama vile zinki, vitamini E na asidi ya folic inayopatikana katika mboga mboga kama vile mchicha, matango na kabichi vinaweza kusaidia kuongeza nguvu za kiume. Namba 5, tumia tiba mbadala. Tiba mbadala ni kama vile acupuncture, yoga na massage therapy zinaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo na kurejesha nguvu za kiume. Kimsingi, hakuna dawa ya nguvu za kiume ambayo haina madhara kabisa. Hata hivyo, kuna njia za asili za kuongeza nguvu za kiume ambazo hazina madhara, na njia hizo ni kama zile ambazo tumeshaelezea kwenye namna ya kuongeza nguvu za kiume bila kutumia dawa. Ni muhimu kuzungumza na daktari kabla ya kuanza kutumia dawa zozote za nguvu za kiume ili kuepuka madhara yoyote yanayoweza kutokea. Unapaswa kuwa na ufahamu wa madhara yote kabla ya kutumia dawa yoyote na kufuata maagizo ya daktari wako.